Naam, ndugu mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu pendwa ya Kiswahili, kama unavyoona hii ni Julai 4, stendi ya Hiace Kilombero. Kiswahili TV tumefika hapa na tunaona baada ya mgomo wa siku ya jana madereva wa daladala waliweza kugoma kubeba abiria, ikiwa basi ni malalamiko kuwa bajaji zinaingilia ruti zao. Lakini siku ya leo tunaona mambo ni shwari. Daladala zimeingia kazini na zinaendelea na mizunguko yao ya kawaida huku na kule. Kumbuka tu daladala ziligoma, daladala za Arusha nzima, lakini siku ya leo mambo ni safi, maisha yanaendelea baada ya mgomo. Pia tutaongea na madereva wa daladala watuambie kulikoni, walifikia makubaliano gani kati yao pamoja na viongozi wao yaliyopelekea wao kurudi kazini. Karibu sana, hii ni Kiswahili TV, tuendelee kuwa wote. Asante sana.
Mimi naitwa Michael Limo, dereva wa gari za Chekereni. Jana tulikuwa na mgomo, na mgomo ule viongozi waliwafuatilia, walibahatika kuonana na mkuu wa mkoa jioni, kutokana na alikuwa kwenye shughuli za rais wetu alikuwa hapa. Kwa hiyo jioni walionana naye wakakubaliana kwamba kesho ndio watakaa chini, watakaa na huyu mkuu wetu wa mkoa wayaweke wayapangilie vizuri, alafu mpaka tarehe 10 tutapata mrejesho wa kwamba wamefikia wapi ili tukae sawa.
Mnachokihitaji sana ni nini nyie?
Ni utaratibu, kutokana na hizi nani hazina utaratibu, zinaenda kila mahali na sisi tunashindwa kufanya kazi kutokana na kwamba wanakuwa ni ghasia njia nzima, vurugu kabisa, kwa sababu kila mahali wanaenda, ukikuta abiria na kuambia mimi napita katikati ya mji, haya gari hairuhusiwi kupita katikati ya mji, naruhusiwa nipite TANESCO, nije nitokee Fire, nije nitokee Samunge, lakini bajaji anapita mjini tayari, wale abiria wananikimbia, wanakimbilia bajaji.
Kwa hiyo sasa nyie kuna nyakati mlishashindwa kulaza mahesabu ya bosi kutokana na bajaji?
Mara nyingi tunakosa kutokana na kwamba abiria kweli wamekuwa adimu, bajaji zimekuwa nyingi kuliko haisi, kuliko magari yetu ya abiria hizi.
Mapendekezo yako bajaji zipelekwe wapi sasa? Maana wale nao wanatafuta ugali.
Ndio zipangiliwe, angalau ziende kwenye ruti maalum, zigawanywe. Kama wingi ulioko labda zinaenda 1000 nani Uswahilini huku dampo, zigawanywe, zibaki labda 300 ndio ziende huko na nyingine zipewe njia nyingine na nyingine, ili kuweze kupatikana mgawanyo na sisi tupate riziki.
Mimi kwa jina naitwa Yusufu, ni kondakta daladala ziendazo ruti ya Morombo dampo. Agizo tulilopewa ni kana kwamba tufanye kazi mpaka tarehe 10 mwisho, endapo bajaji zitatolewa kwenda kwenye ruti zake zitoke nje ya mkoa, basi tarehe 10 mgomo utarudi pale pale. Kwa hiyo inaonekana kwamba tumeongea na LATRA, mkuu wa LATRA ndio aliotupa agizo hili kwamba waendelea kutimiza wajibu wa kuondoa bajaji mkoa wa Arusha. Endapo hajaziondoa, tumewapa muda mpaka tarehe 10, sisi tutakuwa tunasitisha huduma ya usafirishaji.